Wengi wangependa kufahamu kwa uchache kuhusiana na historia yako ya mpira ulivyokuwa unacheza Pamba na kile ambacho mlifanya, labda historia ambayo wengi hawaifahamu kuhusiana na Pamba kwenye michuano ya kimataifa. Watu wanazungumzia Simba, wanazungumzia Yanga, lakini watu pengine hawafahamu kwamba nyinyi ndio magwiji wa michuano ya CAF. Kwa uchache tukumbushe kidogo kwanza kwa jina.
Kwa majina naitwa Fumo Felician. Historia yangu mimi nimeichezea Pamba mwaka 1988 mpaka mwaka 1993, ndio baadaye nikaenda Yanga Afrika. Nimecheza Yanga Afrika miaka mitatu. Mwaka 96 ndio nilitundika daruga nikastaafu. Lakini pamoja na yote hayo, timu yetu ya Pamba kwa faida ya wanamwanza ni timu yenye historia kubwa sana hapa nchini, na historia hiyo au rekodi hiyo haijavunjwa na timu yoyote ya Tanzania, sio Simba wala Yanga wala Azam. Ndio timu pekee iliyoifunga Shelisheli magoli 17-1 katika mechi ya kimataifa iliyochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba na nchini Mae Shelisheli. Mechi ya kwanza tulishinda kwa goli 5-0. Nikirudi wa nyavuni mara mbili mimi, Hamza Mponda na Juma Amiri na Kitwana Selemani. Mechi ya marudiano ambayo ilichezwa katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo ndio tamasha kubwa au sherehe kubwa ya Mwanza itafanyika. Mimi nirudi kambani mara 4 kwa mchezaji pekee wa Pamba aliyeondoka na hat-trick ya magoli 4. Historia ambayo haijavunjwa na mchezaji wa aina yote yule.
Okay. Na sasa nyinyi kama wachezaji wa zamani ambao mlichezea timu ya Pamba, ni muda mrefu sana, unajua miaka almost 23 tunashuhudia kina Yanga, magwiji wakina Edby Jonas Lunyamila wanatumika pia kwenye kampeni za tunasema kuhamasisha wachezaji ambao wanaibukia na pengine hawajui historia ya club. Mna mchango upi ama mna kipi ambacho mnadhani mtazungumza na vijana ambao tunaona wanaingia sasa hivi kurejesha heshima ya Pamba ambayo ni kama imerejea baada ya kupotea kwa muda mrefu sana?
Kwa kifupi ni kwamba na sisi wachezaji wa zamani kwa asilimia 30 tumechangia sana Pamba mpaka kufikia hatua iliyofika hapa. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa Said Mohamed Mtanda ambaye alikuwa sisi bega kwa bega na sisi wachezaji wa zamani. Nakumbuka katika mechi za mwisho tatu, hasa mechi ya ambayo tunaenda kucheza Karatu kule, tulikodiwa Costa, wachezaji wa zamani tulienda kule na tukahamasisha wachezaji. Tukatoka hapo na ile mechi iliyofuata ambayo ilikuwa mechi ya mwisho iliyochezwa Sheikh Amri Abeid kati ya mechi ya Pamba na Mbuni, tulikuwepo pale na tuliweka amsha sana. Kwa hiyo wachezaji wa Pamba mimi nasema tulifanya kazi kubwa sana, na mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya Mama Amina Makilagi nao katika hotuba zao zote wanazoongea hawaachi kutuongelea sisi kwamba wachezaji wa zamani wa Pamba tunawashukuru kwa kazi kubwa waliofanya kutusapoti mkoa, na tutaendelea kuwashukuru na tutaendelea kuisapoti Pamba maisha yetu yote.
Okay, unamkumbuka ni ukizungumzia Pamba, ukitazama Pamba, fikra zako zinakukumbusha kina nani ambao uliwahi kucheza nao na unasema yes, na vijana hao unatamani na wenyewe waje kufanya kama mlivyofanya ninyi?
Ni wachezaji wengi sana ambao nawakumbuka, namkumbuka Juma Amiri Mafuta, namkumbuka Kitwana Selemani, Nteze John, Hamza Mponda, Mao Mkami, George Masatu Magele, Hussein Masha, Juma Mwina, Paulo Chungula, Madata Rubigisa, David Makalebela, Andrew Godwin, David Rogers, Ali Bushiri, Marehemu Nico Bambaga na wengi wengine.
Kifupi, wakubwa walikuwa wakija kucheza na Pamba ilikuwa ni shughuli nzito.
Hiyo ni jambo sio la kuficha. Sisi ilikuwa hamna cha Pamba na Simba wala Yanga. Akija Mwanza Simba nakula, akija Yanga nakula, tukienda Dar es Salaam tunawapiga. Sisi ilifikia wakati mpaka Dar es Salaam tulikuwa tunaitwa mabalia wa nchi kavu. Dar es Salaam ndio. Tulikuwa tukifika sisi kwa tukifika Dar es Salaam pale Mnazi Moja, kuna hoteli moja ilikuwa maarufu sana inaitwa Ismailia pale. Ndio hoteli yetu sisi. Sisi kwa tukifika pale wanasema kabisa wameingia mabalia wa nchi kavu. Simba akija nakula, Yanga akija nakula.
Na kipi ambacho kimebadilika? Unajua kipindi hicho ukiangalia umetaja wakina Nteze John, wakina Lubigisa na wewe mwenyewe ukiwemo. Ni namna ipi zamani mlikuwa mnaweza kukaa mastaa, majina makubwa, uwezo mkubwa, na mliweza kuhudumu kwenye timu kama ya Pamba Ingawa najua Simba Yanga walikuwa wanakuja, kwa kiasi gani waliweza kumudu kubaki kwenye hizi timu ili hali Simba Yanga walikuwa ni timu ambayo kila mmoja alikuwa na ndoto kwenda kuichezea?
Sisi kipindi kile tunacheza tulikuwa timu ilikuwa chini ya bodi. Kwa hiyo tulikuwa tunapata maslahi mazuri tu. Kwa hiyo kama utakuwa na kumbukumbu, sisi tumekaa kwa muda mrefu, wachezaji zaidi ya miaka 5 tumekaa pamoja. Na unajua kitaalamu kwenye mpira, timu inapokaa zaidi ya miaka 5 mnakuwa mmeshasomana. Kwa hiyo unajua kabisa mimi nikichukua mpira huu nikupiga sehemu fulani mtu kashafika. Kwa hiyo sisi tushasomana. Na kingine sisi tulikuwa tunafanya sana mazoezi. Sana sana. Kwa sababu tulikuwa tunaweka camp kule National Nyakato, hoteli moja inaitwa Rufidi. Sisi tulikuwa tunaondoka saa 11 alfajiri. Tulikuwa tunakimbia cross country mpaka sehemu Kirumba. Tukifika sehemu Kirumba tunazunguka uwanjani raundi kama 10, alafu tunaingia uwanjani tunapiga masaa 2. Kwa hiyo lazima utafungwa tu. Utafungwa tu utake usitake. Kwa hiyo mimi ninachokiona, timu nimeiona, kwa kweli tuna timu nzuri, usajili umefanya vizuri, tuna kocha mzuri, benchi yote la ufundi iko vizuri, na tuna kiongozi wetu jemadari mkuu wa mkoa Said Mohamed Mtanda pamoja na mwenyekiti wa tamasha la Pamba Day, mama yetu mkuu wa wilaya Nyamagana, mama Anna Makilaga. Tunayo nani huyu mkuu wa wilaya ya Ilemela na mkuu wa wilaya ya Misungwi dada yetu Johari. Kwa kweli mimi naona ni timu wamejipanga vizuri sana. Tutafanya vizuri.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana.